Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Asante kufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na baada ya ndoa ya Stephane Aziz Ki yeweza kumuoa Hamisa Mobetto, mwanamitindo maarufu kabisa, mwanamitindo wa kimataifa kabisa kutoka nyumbani Tanzania ambaye ameolewa na mwamba kutoka Burkina Faso. Namzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye anachezea ndani ya klabu ya wananchi Young Africans, ambapo kufuatia hiyo ndoa kuweza kufungwa, basi mambo yameendelea kuwa mengi sana. Lakini pia hapa anafunguka meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wananchi Young Africans, namzungumzia Ali Shaban Kamwe. Ameeleza kinaga ubaga kuhusiana na ndoa ya mwamba kutoka Ouagadougou, namzungumzia Stephane Aziz Ki ama Master Key ama mwite mwamba kutoka Ouagadougou, ndoa yake kufanyika katikati ya msimu kabisa, na msimu ukiwa unaendelea, kwamba imekaje kaje hii, watu wakisema kwamba anatafuta kiki, wengine wakisema kwamba huenda mwamba kutoka Ouagadougou amependa mpaka kiasi kwamba ameona kabisa kwamba kumaliza msimu inaweza kuwa ni changamoto kwake, na ndio maana amewahi kuliwahi jambo lake kwa maana ya kuweza kuvuta mwali mapema. Lakini hapa anafunguka Ali Shaban Kamwe kwamba chanzo ni nini. Yeye anakuambia kabisa kwamba chanzo ni kwamba yeye Stephane Aziz Ki alisema kwamba mwezi wa pili kwa mujibu wa ratiba ilikuwa ni mwezi wa off, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni mwezi ambao hawafanyi kazi kwa hali ligi inasimama kwa ajili ya kupisha mashindano ya CHAN. Napozungumzia CHAN nazungumzia mashindano ya wachezaji wa ndani ambayo mashindano yanaratibiwa na CAF kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Sasa kufuatia hii break ambayo ingempisha pia Stephane Aziz Ki kuweza kufanya jambo lake, ndipo ambapo anasema kwamba ilikuwa imepangwa ratiba hiyo kwamba kuhakikisha basi mwezi wa pili ambapo unakuwa ni off ama inakuwa ni free kwa ajili ya wachezaji ambao au siki na CHAN ni wachezaji wa ndani wanaokuwa wanacheza. Lakini ukimzungumzia Stephane Aziz Ki sio mchezaji kutoka ndani, kwa maana kwamba yeye ni kutoka Burkina Faso. Kwa hiyo mashindano haya moja kwa moja alikuwa hayamuhusu. Kwa hiyo alipanga kabisa kwamba kwa kuwa hayamuhusu haya mashindano, basi anatumia wakati huo kwa ajili ya kuweza kufunga ndoa ama kwa ajili ya kuweza kufunga pingu za maisha pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa anasema kwamba hili jambo halija ya ghafla, ilikuwa ni mpangilio wa muda ambao ulikuwepo kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo haijaja kwa kukurupuka, lakini pia imekuja sasa hivi kwa sababu akaona kabisa kwamba kuna muda upo na anapaswa afanye hivyo, na ndio maana akaweza kufunga hiyo ndoa. Na baada ya kuweza kufunga ndoa baada ya kukamilika tu, basi akwenda hotelini kukaa na Hamisa, basi akaenda katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kwenda kujifua ama kwa ajili ya kwenda kujinoa. Hicho ndicho ambacho kimejiri katika kuhusiana na kuweza kufunga ndoa ya kati ya Hamisa Mobetto pamoja naye Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou. Tuambie kwenye hii sababu ambayo anatuelezea Ali Kamwe kwamba ilikuwa ni ratiba ya muda mrefu. Wewe unaionaje hapo? Weka maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujiri. Kumbuka tu mahali ya Hamisa ilikuwa ni milioni 30 ya Kitanzania. Drop your comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.